Ilikuwa muda wa saa moja, saa moja natoka senta, nikasikia kelele karibu na nyumbani kwangu. Kelele nasema yo yo yo, nikashituka.
Na si ajabu ameomba wazazi wamnunulie daftari wakamnyima.
Sasa nilivyofuatilia kwa mwalimu wa darasa, yeye taarifa zake akatoa kwamba ni mtoro, tangu Jumatatu hajaonekana shuleni.
Yawezekana angekuwa kiongozi au akawa mtaalamu mwingine wa kuweza kuisaidia nchi yetu hii au nchi jirani.
Akina mama muwe na huruma. Baba akishika mtoto kumpiga, ukiona ana kipigo kikali, we mama piga kelele.
Walichimba kidogo, wakalaza yule mtoto, wakamfunga kashuka, wakawa wamefukia.
Mtazamaji wa Kwizera TV, tumefika katika eneo hili ambayo ni familia ya Juma Patrice na Jessica Juma kujionea hali halisi kufuatia tukio ambalo limetokea la kupigwa kwa mtoto na wazazi hawa kuamua kumfukia ndani ya nyumba yao. Tunakwenda kuzungumza na viongozi wa kijiji hiki cha Chivu, tukizungumza na mwenyekiti wa kijiji, lakini mwenyekiti wa kitongoji na ndugu wa karibu na familia hii ili tuweze kujua nini kinachoendelea. Ambatana nami mtazamaji.
Mimi kwa majina naitwa Odas Eneliko, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Chivwei. Kwanza kwa kitendo hicho, mtoto anaposemekana kwamba alikuwa anasoma shule darasa la 6, alikuwa ni mtu ambaye sisi kama jamii tulikuwa tunamtegemea hapo baadaye. Yawezekana angekuwa kiongozi au akawa mtaalamu mwingine wa kuweza kuisaidia nchi yetu hii au nchi jirani. Lakini basi kwa kitendo hicho nimeumia sana. Hata ndugu zangu wote na hawa wananchi walioko hapa, mimi ninavyowaona hawako vizuri kulingana na kitendo hicho cha ukatili kilichofanyika. Mzazi kama mzazi kuchukua mtoto, hata kama amechukua kitu cha maana ndani, hana maamuzi ya kufanya tukio kama hilo. Ni vizuri kama angechukua hatua pengine ya kumpeleka kwa balozi au pengine kwa mwenyekiti wa kitongoji kutaka kumpa maonyo mengine ya kibinadamu, sio maonyo ya kiukatili kama haya. Kuna makosa madogo madogo mtu ambaye anaweza kuyafanya yakaonyeka na mtu akatoa ushauri kama jirani akashaurika, lakini yule mtoto kama alikuwa na tabia nyingine ya kutokaa vizuri, pengine ya udokozi au pengine kuwadokoa majirani, baada ya kuwa anakuwa, kila anavyokuwa ndivyo na akili inavyoendelea kupanuka na kubadilika. Mtoto akabadilika, akaingia katika hali yake ya kawaida, akafanya matendo mazuri.
Kwa majina naitwa Ziada Pascal Batulimi, ni mkazi wa Chivu, ni mwenyekiti wa kina mama kata ya Ntobeye. Mimi kwa tukio hili limenisikitisha sana kama mama kuona tukio hili wanalishirikiana mama na baba kupiga mtoto hadi wanampelekea kifo. Kina mama na wasa mujitahidi, yani hizo hasira mzipunguze. Akina mama muwe na huruma. Baba akishika mtoto kumpiga, ukiona ana kipigo kikali, we mama piga kelele, watu wakimbie waje yule mtoto wamuokoe.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Rabani Eliabu Mpitabakana, ni mkazi wa kijiji hiki cha Chivu, lakini naomba niwakilishe viongozi wa dini wenzangu walioko hapa na waumini wote walioko hapa wa madhehebu yote. Mimi natoka kanisa Anglikana, parishi ya Mugwabila, dinari ya Mwivuza, dayosisi ya Kagera. Sasa niombe tu niseme, baada ya kupata habari hizi, hili jambo sio jambo la kuzungumza kwa uharaka, ni jambo la kuumiza. Nimesikitika kwanza binafsi kama mwanajamii na kama mzazi, lakini pia hata makanisani kwetu watu tunahubiri masuala ya kumuonya mtoto, kumkemea. Ukimpiga kidogo sio lazima umuue. Lakini jambo walilochukua hao wazazi, wamefanya jambo ambalo liko tofauti kabisa na mahubiri yaliyoko kanisani, misikitini na madhehebu mengine. Na naamini pengine hawa wazazi si ajabu ninavyofikiria, hawaendi kwenye nyumba za ibada kupata hata mafundisho. Kama wangekuwa wanapata haya mafundisho, wasingefika hatua ya mtoto kuiba, hata kama zingekuwa 100,000, hata kama ni mfuko wa mahindi mtoto ameiba, kwa nini mpaka upige, mpaka umuue? Yaani mpaka kufika hatua ya kuua. Alishaomba msamaha, ule msamaha ukusikilizwa. Sasa mimi niwaombe wazazi, Waumini, viongozi mbalimbali, hili jambo tuendelee kulikemea. Na kwa mzazi aliyeko hapa alipeleke kama fundisho. Nilisikia kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa shule, si ajabu aliiba hiyo hela ili akanunue daftari, na si ajabu ameomba wazazi wamnunue daftari wakamnyima. Yaani ni ujasiri wa namna gani kuwa mtu mpaka unachimba na shimo unamfukia mtoto wako uliyemzaa. Hiki kitendo ni kitendo kibaya mno. Nasikitika hata kwa mama. Yaani mama anaona shimo la mtoto wake liko hapa, anapika na chakula kinaiva, anakula, mtoto yuko hapa, asione hata huruma. Niombe hata vyombo vya sheria vitakapomuona vifanye majukumu yao. Siwezi nikapendekeza ni adhabu gani waitoe, kwa sababu sio jaji wala hakimu, lakini najua kwa mujibu wa sheria za nchi watasaidia jamii ili hata watu wengine wajifunze na hili jambo lisiendelee.
Kwa majina naitwa Mwalimu Salomon Honori Shemaya, mwalimu wa shule ya msingi Chivu. Kwa kifupi ni kwamba tumepata taarifa hizi, lakini kiofisi hatujapata taarifa za rasmi labda za matukio kama haya. Mimi mwenyewe nimekuja tu kama jirani kwa sababu ni mzaliwa humu humu, baada ya kuwa wamenisikia. Lakini habari tumeanza, mimi mwenyewe binafsi nimeanza kuzipata jana jioni, na ndipo nikafuatilia kwa mwalimu mlezi wa darasa lake. Mtoto huyu alikuwa anaitwa Bakari Juma, mtoto wa darasa la 6. Sasa nilivyofuatilia kwa mwalimu wa darasa, yeye taarifa zake akatoa kwamba ni mtoro, tangu Jumatatu hajaonekana shuleni. Kitendo hiki kwa kweli hata sisi kwa stafu yetu kimetusikitisha sana, ingawa hatujapata taarifa rasmi za kifo chake hiki. Kwa wazazi nitoe ushauri kwamba kitendo cha namna hiyo sio kizuri, ni cha kukemewa kabisa, na kila mmoja hapa nafikiri anakikemea na anasikitika. Tabia za watoto kama hizi zikijitokeza zinaweza zikajitokeza, na ndizo tabia za watoto walio wengi. Wasichukue maamuzi ya namna hii, badala yake waonye kidogo taratibu, kama ni taratibu nyingine zifuate, labda wanazifuata, lakini kitendo cha kupiga kiasi hiki kwa kweli sio kizuri sana.
Kwa jina anaitwa Leni Patrice, ndio huyu ni mdogo wangu. Mimi ilikuwa muda wa saa moja, saa moja natoka senta, nikasikia kelele karibu na nyumbani kwangu. Kelele nasema yo yo yo. Nikashituka. Baada ya kushituka ikabidi ninyemelee polepole niangalie. Nilipoangalia nilikuta ni mtoto wa mdogo wangu. Nilipomkuta nikamuuliza, wewe imekuwaje? Akaniambia mimi nimepigwa na baba na mama. Tatizo eti nimeiba hela 30,000. Basi niliamua kumunyanyua kidogo ili kusudi nimchukue nyumbani niendelee na upelelezi. Mtoto anasema unaniua, unaniumiza. Mimi nilichofanya nilazimisha kumnyanyua na kumpeleka nyumbani kwangu. Nikamlaza. Nilipomlaza nikaenda kwa kiongozi balozi. Nikamuelezea, mimi bwana, mdogo wangu amepiga mtoto wake, amemuumiza kipigo kikali sana. Kiongozi akaniambia hivi, tunaweza kwenda tukaangalia? Nikasema ndio. Tuliambatana na kiongozi huyo tukaja mpaka nyumbani kwangu, akamwangalia. Baada ya kumwangalia akasema, wewe umepigwa na nani? Mimi nimepigwa na baba. Na nani? Na mama. Kiongozi akaniambia hivi, twende nyumbani kwa huyo babake na mama yake ili kusudi tumpeleze kipigo hicho kimeanzia wapi. Tulikuja na kiongozi. Kweli tulimkuta mama yake na baba yake. Tukamwambia, hivi huyo mtoto kweli umempiga? Akasema kwa kweli, kwa kitendo alichokifanya mimi nimeamua kumpiga. Sasa mbona umempiga mpaka ukamuumiza? Akasema lazima nimpige kwa sababu ni mtoto wangu. Basi kabla kupata maneno hayo, alimwambia njoo kwa mkubwa wako umchukue mtoto wako hadi nyumbani. Tukaenda naye. Huyo mtoto akamchukua kwangu akamleta hapa nyumbani. Basi akasema sasa kwa vile wewe ni mtoto wako, wewe uendelee na kumtibu. Akasema mimi nitaendelea na kumtibu. Hamna shida. Sasa mimi Akasema sasa kiongozi, nifanyeje? Akasema kwa vile babaka amesema tamtibu, haina shida, nenda nyumbani na mimi naenda nyumbani. Hapo sasa akawa ameenda na mimi nikawa nimeenda. Lakini sasa mimi roho ikaendelea na kudunda. Kesho yake asubuhi niliamka kuja kumwangalia yule mtoto na yule baba. Nilikuta baba hayupo na mtoto hayupo. Basi nikaendelea kuwa na wasiwasi. Ikabidi nirudi kwa kiongozi yule. Bwana kiongozi, mimi nimeenda asubuhi nimekuta yule mtoto na baba hayupo. Kiongozi akasema wewe nenda, mimi uwe unapeleleza, mimi nitapata mwafaka. Nilikuja nyumbani nikamwona mama, nikamhoji, hivi yule babake na huyo mtoto yuko wapi? Mama kaniambia, bwana, kile usidhani ilikuwa ni kipigo, ile ilikuwa ni njaa. Sasa ameamka asubuhi anaenda shuleni. Akasema ndio. Niliendelea na kupeleleza. Nikaenda watoto wa kwangu wakatoka shuleni, nikamwambia, je, yule mtoto mmemuona shuleni? Wale watoto wangu wakasema hapana, hatujamuona. Watoto wa shule wakapita, nikawaulizia, je, yule mtoto mmemuona shuleni? Wakasema hapana, hatukumuona. Basi nikaenda kuwa na wasiwasi. Wasiwasi ndio nikarudi kwa kiongozi. Nikamuulizia, sasa bwana, tuendelee na kupeleleza kile kipigo cha yule mtoto kwa sababu mtoto haonekani na baba hayupo.
Na unaijuaje tabia ya ndugu yako? Ana hiyo tabia ya kuwachapa watoto?
Hiyo tabia ya kuwachapa watoto alikuwa nayo, watoto wengine walishamtoroka.
Kama ndugu yake mmeshawahi walau kuzungumza naye, kumkanya, kuacha kuwa na kipigo kikali kwa watoto wake?
Sababu za hao watoto kuwachapa kweli walikuwa ni wana tatizo la kuwa wanadokoa dokoa ndani ya nyumba.
Kama ndugu yake mmeshawahi kuzungumza naye?
Nizungumza naye akaniambia hao watoto siwezi kuvumilia nao wakiwa wananiibia kila siku, mimi nafanya kazi wenyewe wanadokoa.
Jina langu naitwa Ayubu Meshaki, ni mwenyekiti wa kijiji cha Chivu. Ilikuwa tarehe 21 Jumanne, nilipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba kuna tukio ambalo wazazi Juma Patrice na mwenzake Jessica Juma walishiriki kumpiga mtoto wao wa kiume. Alikuwa anasoma darasa la 6, kwa makadirio alikuwa na miaka 12 13. Basi baada hapo mwenyekiti wa kitongoji alifuatilia kwa balozi kutaka kujua taarifa hiyo mtoto. Lakini baadaye tulipokea taarifa za raia mwema, akanipigia simu, sio lazima kumsema kiusalama. Akanipa maelekezo kwamba tuende kufuatilia kwenye maeneo ya hapa, huyu mtoto inasemekana kwamba hayuko hai. Kwa hiyo niliweza kuja mimi na kamanda wa kitongoji. Nilipofika hapa kwenye tukio, tuliangalia kwenye choo, tulikagua kwenye choo, nadhani hatukupata chochote kile. Basi lakini tunaenda kuwa na mashaka sana. Baada ya hapo watoto walitoa maelezo kwamba mama ameondoka, ameacha, ametoa maelekezo kwamba kuna nyumba moja kwamba wasifungue, waende tu kuchezea hapa sebuleni. Basi mashaka alikuja kabidi sasa taarifa hii, kwa sababu nyumba ikishafungwa sisi kama viongozi hatuna mamlaka ya kuvunja nyumba, lazima serikali ifuate mkondo wake. Nilitoa taarifa kituoni, nikawapa hali halisi. Nishukuru polisi walifanya haraka, wakanipa maelekezo. Jana majira kama saa 9 9 10 walikuja polisi. Walivyokuja tulishauriana, kabidi tuanze kwenye kukagua. Alikuwepo balozi, mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mwanafamilia ambaye ni Irene Patrice. Kwa hiyo tuliingia tukaangalia ndani ya nyumba la polisi, hatukuona kitu ndani ya nyumba. Lakini baadaye tukatoka nje, kabidi tuingie kwenye nyumba nyingine ya nje ambapo ni jiko na sehemu ya kuweka mbuzi. Tulichokiona ndani, tuliona nyumba imefanywa usafi mzuri kweli, nyumba kubwa na nyumba ndogo. Lakini ghafla tuliona maeneo ambayo kuna kama kaburi, ni shimo lilichimbwa, wakafukia, wakaweka maji juu, wakashindilia. Basi ghafla tulikuwa na mashaka. Kabidi sasa polisi kwa hatua zaidi tukaangalia, tukakuta kuna binadamu amelala mle amefukiwa. Kwa sasa hapo tukawa na imani kwamba kumbe yule mtoto hayuko hai. Hatukuishia hapa. Tulipata taarifa za mwananchi raia mwema tena ambaye kwa usalama wake sio vizuri kumtaja. Akatupa ramani baba wa familia mahala alipo. Kwa mimi kama mwenyekiti wa serikali nilichukua hatua na mwenyekiti wa kitongoji, tukamwambia mtu yote yule. Tulifanya kazi sisi wawili.
Kwa hiyo tuliondoka hapa kama saa 5:05 tukaenda mpaka Mkirehe karibu na Kabalezi mishoni kule mpakani. Tukafanya mawasiliano na viongozi wenzetu kutaka kujua kweli baba yuko wapi. Kwa hiyo tushukuru uongozi wa kule walitusaidia sana. Kwa hiyo tukaenda kwa kaya moja na viongozi tukamuomba fungue, akafungua. Basi tukawa tumefanikisha kumuona Juma Patrice ambaye ni babake na marehemu sasa. Hakufichwa kwa sababu kule alienda kama vile ameenda kutembelea ndugu jamaa, wala kuambia kule. Kwa hiyo hatukuona hata sababu kuona kwamba yule bwana alimficha, hapana. Ni kama vile wewe umepokea mjomba, kwa hiyo huna mashaka. Makila alisema kwamba amekuja kutembea, hakuna kinachoendelea kule. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemuona, tulibidi tumfunge kamba, tukachukua hatua ya kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo ninavyosema sasa hivi ambaye ni Juma Patrice yuko kwenye vyombo vya sheria, ameshikiliwa na polisi.
Kwa jina naitwa Nasoro Josefu, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Chivuei. Nilifika kwa balozi nikamuulizia, akaniambia ni kweli tukio hilo lipo, lilifanyika siku ya Jumatatu. Balozi akawa amekuja akamwona mtoto, akawa amewashauri kwamba yule mtoto amtafutie dawa kwa ajili ya matibabu. Basi nilikuja mpaka hapa nyumbani nikamkuta mama wa familia ambaye ni mama wa mtoto huyo, nikamuulizia habari za kupigwa huyo mtoto. Kweli mama kanieleza kwamba huyo mtoto kweli alifanya tukio ambalo halikutupendeza sisi kama wazazi, kwamba alituacha shambani, akawa amekuja nyumbani, akachukua mahindi, akaenda kuuza, akaiba baadhi ya pesa. Kwamba hilo tukio tulivyokuja tulimkuta hapa nyumbani, tukakuta mahindi yameibiwa na pesa imeibiwa. Tulimuuliza kwamba pesa yetu iko wapi? Mtoto akasema hajachukua pesa. Akasema sasa kwa hasira kidogo kwamba nilikata jani la mgomba nikawa nimemchapa kwenye mikono. Baba yake akamshika akamfunga mikono akamfunga miguu, nikawa nimemchapa nikitumia jani la mgomba kwenye mikono na miguu. Baba yake akasema kwamba hujui kupiga, inavyoonekana hata tuelewa kwamba nipe mimi nipige. Baba akachukua kiboko kingine kwamba kaendelea kumpiga. Baada ya muda mfupi mama yule huruma zikaja akasema acha kipigo alichokipata kinatosha. Eli sasa usiku tulilala, ilipofika jioni tulilala mpaka asubuhi, mtoto akaamuka akatusalimia kwamba akaenda shuleni asubuhi. Kwamba mpaka sasa hivi siku ya Jumatano na mimi tulimsubiri huyo mtoto tukawa tumemkosa. Kwamba kuna mtu alimwambia baba yake kwamba amemuona mjini anarandaranda, akawa amempa taarifa hizo kwamba sasa baba yake naye akaamka kwa ajili ya kumfuatilia huyo mtoto, mpaka leo hajarudi. Hapo ilikuwa siku ya Jumatano, yani kuanzia Jumatatu baba yake hajarudi, amemfuatilia huyo mtoto. Basi alivyonipa maelezo hayo, nikamwambia basi tusubiri subiri, yawezekana bado anamtafuta, kesho akija uje naye ofisini na huyo mtoto. Basi ilipofika jana siku ya Alhamisi, mama alikuja asubuhi ofisini. Nikajaribu kumhoji, nikamuuliza baba amesharudi? Akasema bado. Na mtoto ameshapatikana? Akasema yule mtoto bado hajapatikana. Basi nikawa nimelitolea taarifa hilo tukio hilo kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akanitaka kuchukua maelezo yake kwa maandishi. Basi nikamuingiza ofisini nikachukua maelezo yake kwa maandishi. Sasa akabadilisha yale maelezo ya aliyonipa siku ya Jumatano, akanipa maelezo mengine kwamba mwenyekiti, ngoja nikwambie vizuri, ilipofikia usiku yule mtoto alizidiwa. Eti baada ya kuzidiwa baba yake tukawa tumeshauriana kwamba amchukue yule mtoto ampeleke Kanazi kwa binamu yao, kwamba aende kupata matibabu huko, kwamba huku inawezekana mtoto akaendelea kuzidiwa, basi tukapata shida kwa viongozi, kwamba apelekwe huko atakuja amepona. Basi alivyosema hivyo nikayaandika maelezo hayo, nikawa nimemwambia taarifa hiyo mwenyekiti. Mwenyekiti alichokipata akapata, tukaendelea kupata taarifa nyingine kwa wananchi kwamba kulingana na kipigo mtoto yule alichokuwa amekipigwa, inawezekana mtoto huyo hayuko hai. Basi tukaendelea kuwa na wasiwasi. Kwa nini jana mama aliniambia kwamba kuna watu walimuona mtoto mjini na leo amebadilisha maelezo kwamba baba aliondoka naye kwa ajili ya kupata matibabu. Tukaendelea kupata wasiwasi. Basi nikamuuliza, huyo binamu yenu ambaye labda baba yake alimpeleka kwenda kupata matibabu, huyo binamu yenu namfahamu? Mama akasema hapana, mimi simfahamu, wala tangu niolewe kwake hajawahi kunipeleka kwa huo ukoo. Basi nikamwambia sasa tunaweza tukajuaje au tutapajuaje ili tufuatilie kwa ajili ya kwenda kupata habari za huyo mtoto. Nikamwambia sasa hebu ngoja tufanye hivi. Nikamwambia balozi, nenda uniletee Reni ambaye ni mkubwa wake na Juma Patrice ambaye ni baba yake mkubwa na mtoto huyo.
Inawezekana yeye akawa anapafahamu, ili akija tumuulize kama anapafahamu, basi tuweze kufanya mawasiliano au tuweze kufanya namna ya kwenda kuangalia mtoto yeye anaendeleaje. Ile balozi anateremka kwa ajili ya kumfuata huyo Leni. Mama sasa alikuwa na katoto kachanga kanalia kweli, akaniomba kwamba naomba nikachukue andazi nimpe huyu mtoto. Nikamwambia basi hamna shida, wewe nenda umchukulie andazi halafu urudi hapa. Kwa muda huo, kumbe alivyotoka ofisini alikimbia moja kwa moja mpaka huku nyumbani, akamtangulia hata balozi aliyemfuata Leni. Lakini kwa muda huo ikaonekana kuna baadhi ya watu kama alivyosema mwenyekiti, kuna watu walimwambia kwamba yawezekana mtoto yule hayuko hai, twende tuendelee kufanya upelelezi kwenye mazingira ya nyumbani ikiwemo na choo. Muda huo mwenyekiti akawa ameteremka na kamanda wa kitongoji kwa ajili ya kufanya research kwenye choo kuna nini. Alivyoteremka akakutana na yule mama anapanda kurudi ofisini. Sasa sijui alihisi, inawezekana kwa vile mwenyekiti labda ameteremka, yawezekana alihisi atagundua mtoto alipowekwa. Yule mama hakufika hata ofisini, akapitia huko huko akawa ameondoka. Baada ya kuwa mwenyekiti amerudi, mimi sikuwepo, nilikuwa nimetoka kwa ajili ya jambo lingine ambalo lilikuwa limenisibu, nikijua nitakaporudi tutaendelea kulifuatilia, lakini nikijua mwenyekiti yupo. Kumbe alivyoteremka huku, huyo mama akawa amepata chance ya kuondoka. Ile mwenyekiti anarudi, tunamtafuta yule mama haonekani. Mwenyekiti sasa kaanza kumtafuta huyo mama, alipanda mpaka Mkirehe akamkosa, akapanda mpaka Mkididiri akamkosa, ikabidi arudi. Lakini tulivyohoji watoto, ikaonekana nyumba kubwa iko wazi, lakini kuna nyumba ya nje. Tukawauliza, mnafunguza nyumba hii ya nje? Wakasema hatuna, kwamba mama ameenda nazo na ametuambia nyumba hii tusifungue. Tukaendelea kuwa na wasiwasi, ikapelekea tukashauriana na mwenyekiti kwamba hili tukio inaweza kawa ni vizuri tukashirikisha polisi au tukatoa taarifa polisi ili labda kupata uhalali wa kuweza kufungua hiyo nyumba, kwa sababu sisi kama sisi tulikuwa hatuna mamlaka ya kubomoa nyumba hiyo. Polisi kweli watupa ushirikiano, walikuja, tukaanza kutafuta kwenye nyumba, tukakuta nyumba iko wazi hii kubwa, lakini imefanyiwa usafi, ikaonekana nyumba ile ya nje bado imefunguliwa. Polisi walichokifanya walibomoa nyumba ile, tukawa tumeingia mpaka mle ndani. Lakini ile tunaingia mle ndani kaonekana kuna sehemu fulani kwenye ukuta imechimbwa, ikaonekana kuna udongo mpya mpya. Tukahisi, tukawa na wasiwasi kwenye eneo lile. Basi ile tunakanyakanya kidogo, tukaona panatitia titia. Tukahisi kuna kitu humu. Basi polisi akaniambia tuchukue kajembe tufukue kidogo. Tulivyofukua tukakutana na mwili wa yule mtoto. Yaani walivyochimba, walichimba kama futi moja, hata futi moja haikuisha, haikufika. Walichimba kidogo, wakalaza yule mtoto, wakamfunga kashuka, wakawa wamefukia. Tuliweza kutoa maelezo, polisi waliweza kutuchukua maelezo. Baada ya hapo wakawa wametupa matumaini kwamba nitafute watu tuweze kulala hapa kwa ajili ya kulinda huo mwili wa marehemu mpaka leo polisi wengine watakapokuja kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Nilifanya hivyo na jamii tulishirikiana, tumelala hapa mpaka muda huu. Jamii yote hii unayoiona wote tumelala hapa mpaka muda huu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mama yeye hatujui aliko.
Mtazamaji wa Kwizera TV, hii ndio hali halisi ambayo umejionea ambayo imetokea katika familia hii ya Juma Patrice na Bi Jessica Juma. Umewasikia viongozi wakizungumza, lakini tumeaswa kwamba tusijichukulie sheria mkononi. Kutoka hapa kijiji cha Chivu, kata Ntobe, wilayani Ngara, mkoani Kagera, mimi ni Rehema Rohotora, Kwizera TV.